Ilidhaniwa masaibu ya wanafunzi yamefikia kikomo angalau mwaka huu, lakini hali siyo hivyo, kwani chama cha walimu KNUT kimeandikia tume ya TSC barua kikieleza masharti ya kufuata kabla ya uamuzi wa Jaji Nelson Abuodha kusitisha mgomo kutekelezwa. Katibu wa chama hicho Wilson Sossion anasema uamuzi huo hauwezi kutekelezwa wakati serikali na TSC wanapinga nyongeza hiyo mahakamani. Barua hiyo ya Sossion inasema ni kinukuu, chama cha KNUT kiko tayari kufuata maagizo ya Jaji Abuodha na ili kufanya hivyo tunaiomba TSC na serikali kujibu ombi letu ili tuweze kuwashauri wanachama wetu kuhusu kusitishwa kwa mgomo na jinsi ya kurejea kazini. Mwisho wa nukuu. Hapo jana Sossion alishikilia kuwa mgomo ungalipo.
And while we are still coming back for mention, the strike remains absolutely active. That's
Lakini msemaji wa tume ya TSC Kamotho Kihumba ameeleza kughadhabishwa kwao na barua ya Sossion akisema wangali kuipokea kama tume. Kuhusu iwapo TSC itatii uamuzi wa mahakama kwamba iwalipe walimu mishahara ya mwezi Septemba ijapokuwa walikuwa mgomoni, Kihumba anasema TSC ingali kupokea ushauri kutoka kwa mawakili wao ili kuamua hatua itakayofuata. Wiki ijayo mahakama ya rufaa inatarajiwa kurejelea rufaa ya TSC kuhusu nyongeza walimu, ambapo itabainika iwapo majaji wanaoisikiliza wataongezwa kuwa watano kutoka watatu wa sasa. Siku ya Jumatatu wahusika wanatarajiwa kurejea mahakamani kubaini jinsi ya kutekeleza maagizo ya mahakama ya hapo jana, siku ambayo Wizara ya Elimu imetangaza shule zifunguliwe. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.